Kama kuna kitu nilikuwa nakipenda duniani cha kwanza ulikuwa ni mpira.
Mm.
Ulikuwa hata ukiniamsha usiku nafikiria kwenda kucheza mpira.
Okay. Mm. Okay.
Kwa kweli nilifadhaika na kuumia kupita kiasi.
Lakini mwaka 95 ulirudi tena klabu ya Yanga ukagombea nafasi ya katibu mipango wa klabu, lakini kuchukua muda mfupi tu ukaachia ngazi.
Ndio. Ndio. Na
Kwa nini uliachia?
niliachia ngazi kwa sababu nategemea kwa wakati ule nilikuwa mchezaji wa kwanza ambaye alishiriki kwenye timu ile, bado akashikwa kwenye uongozi.
Ulikuwa mchezaji wa kwanza.
Wakati huo tukiwa na kina Frank Mutani akiwa katibu mkuu, mzee Ngozoma Matunda akiwa mwenyekiti, kina Namanganyi hawa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa napata faraja na raha sana kuona wenzangu wanapocheza.
Mm.
Kama nilivyokuambia, nilikuwa bado nina uchungu wa kucheza mpira lakini nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nikaona angalau Mungu amenisaidia, nimekuwa kiongozi, niwasaidie na kuhamasisha wenzangu wacheze mpira vizuri.
Mm. Mhm.
Sasa kuna mechi moja tulikuwa na mpira kule, tuliwaahidi wachezaji wetu kwamba wakishinda tutapata kiasi cha pesa.
Mm.
Na mechi hii tulicheza na timu Kofi kutoka Ethiopia.
Mm. Mm. Oh.
Tukaahidi tutawapa hela kutokana na wakati hakuwa na wafadhili, kwa yale ile gate collection ile.
Geti collection. Mm.
Baada ya mpira kwisha, mimi nasubiri nipate mzigo nikawapa wachezaji wenzangu.
Mhm.
Nilikuwa najua bado na mimi mchezaji kwa sababu nisimamishe kucheza mpira sababu ya goti.
Mhm. Ya, na sio umri.
Nikakuta makato yanakwenda sehemu nyingine tu.
Mm.
Niliumia sana moyoni.
Oh.
Niliumia sana.
Mm.
Naona walivyohangaika mle ndani, walivyoteseka, na ile mechi tulishinda goli 7-1.
Mm. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
I don't remember, lakini kwa kombe hili la klabu bingwa Afrika, na mgeni rasmi alikuwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Okay. Oh, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mimi nikiwa katibu mipango.
Na wakafunga goli 7-1.
Goli 7-1. Tulianza kufunga uwanja wa Taifa zamani.
Mechi ilichezewa hapa Tanzania. Mhm. Mm.
Tuanza kufunga goli moja ile la kwanza, niligeuka nikamwangalia marehemu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi nikasema, atajisikia vipi rais wetu?
Mm.
Lakini baada hapo tulifuza magoli ya kina huyu nani huyu bwana mdogo Lunyamila na Adolf Nzamlima, tukafunga goli 7.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Sasa baada ya kuona kwamba hawa wachezaji wenzetu tuliwaahidi zile pesa, lakini zile pesa zimegawanywa kwa watu wengine, wao hawakupata.
Mm.
Wao ndio chanzo cha zile pesa kwa zinapatikana. Lakini zimegawanywa kwa watu wengine tu, wengine hata hawakuwa na faida na maana yote. Basi nilitoka pale nikarudi nyumbani. Hicho ndio kinifanya nitoke kuwa kiongozi wa klabu hiyo, nikabakia na upenzi tu wa klabu yangu ya Yanga.
Mm. Mm. Sasa kwa nini usingeendelea kusalia ili urekebishe makosa yalikuwa yakifanyika? Kwa sababu kutoka kwako ilikuwa ni kuzidi kubariki makosa yaendelee kufanyika.
Kwa nafasi ndio. Ni kweli, lakini kwa nafasi niliokuwa nayo mimi, mwishoni mimi ndo ningeanza kufukuzwa.
Eh. Eh.
Maana ningeona kwamba huyu mwenzetu ndo anatupinga yeye. Kwa hiyo ungeonekana msaliti. Wewe ungetafuta sababu yote nyingine ile ili mradi uonekane labda umekuwa msaliti na ufukuzwe, kumbe chanzo na ukweli unajulikana.
Mm. Oh, okay.
Ndio. Na
Na ni kitu gani ambacho unakimisi sana kwenye michezo, kwenye klabu yako ya Yanga?
nachokimisi ni kushiriki tu, lakini but my age imekwenda.
Mm. Okay.
Lakini niliwacha mpira nikiwa bado nilikuwa naupenda na nilikuwa na uweza.
Mm.
Kwa hicho ndo nakimisi sana.
Mm. Oh, okay.
Naam, naam, naam.